Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Ile shida ambaye tumekuwa tukijiletea sisi ni kwamba sisi wenyewe tunajali tu tumbo yetu, lakini hatujali vizazi vya kesho. Ukijaribu kutazama kama mto ule ambaye unalisha jamii nyingi tu huko Sotik, ukiangalia kule Sotik kuna jamii karibu milioni 2. Ukiteremuka Bomet, ukiteremuke kule mpaka Kericho, kuna jamii nyingi tu. Ni vibaya sana kama watu wachache wanaingia wanaharibu zile chemichemi za maji, kuwakataza watu wengi chakula. Ni vibaya tu kama Kenya hii sisi kila mara kwa mara stima yetu inakatika inakatika kwa sababu mito zetu haina maji ile mingi ambayo inaweza saidia kufanya nini, kuweza kutoa ile umeme.
Yeye amesema kwamba anashukuru rais, anashukuru Natembeya na Wakenya waliotoka.
Ya kwamba wacha nikueleze kabisa, nakueleza kitu kimoja.
Manake wanajua Mheshimiwa Senator, si unajua pia siasa zilikuwa ndani. Kuna wale mlikuwa mnasema watu watoke na kuna wale walikuwa wanasema kwanza.
Hamna, hapana, hamna siasa, hakujakuwa na siasa.
Eh? Kweli?
Wacha nikwambie, wale ambaye walikuwa wanaleta kelele za siasa ndio walikuwa wanataka vurugo.
Aha.
Wacha nikwambie, aibu kubwa, kwa sababu hao wenyewe wanaishi Karen, hao wenyewe wanaendesha magari ya mamilioni. Okay? Kila siku wanakunywa maji baridi, wana hela zile ambayo wanaweza chimbua maji yao. Wale watu ambayo wanaishi Sotik, wale watu ambayo wanaishi Bomet, wanaishi Narok, hawana hiyo hela ya kujichimbulia maji zao. Mwenyezi Mungu ndiye amewapa hiyo maji. Wale wenyewe ambao walikuwa wanapiga piga makelele hawajai hata kanyanga kule. Siku moja tu ndio walikanyanga. Na walipokanyanga huko hawaangalii kuona kweli ile mambo ambaye Seneta Olekina anasema ni ya ukweli, ile mambo ambaye Keriako Tobiko anasema ni ya ukweli, ama ile ambaye Natembeya anasema ni ya ukweli.
Ehe.
Je, hata wakijaribu kuambia watu hatutoki Mau, wajamaa wanaishi hapa, hawajui kenye kinaendelea kule. Ukijaribu kwenda, sisi tumetoa watu wote na tunashukuru Mungu ya kwamba wote wamekwenda, wamerudi mahali ambayo walipotoka, na sasa kazi yetu ni kupanda miti.
Na ikawa kwamba wengine wakaanza kusema hali ya kiutu namna gani, lakini hawa wananchi niliona mheshimiwa walirudi kuja kusaidia kupanda miti.
Ala.
Na kama taifa, na ukweli useme mheshimiwa, manake wewe ni mwanasiasa, wanasiasa mna ndimi mbili. Wakati wa election hakuna kosa nchi hii, hata ardhi ambayo ikiwezekana watu waitwe State House waishi huko, wataweza ishi wakati wa kampeni. Lakini ikiisha utaambiwa wewe mpaka wa State House ni hapa.
Hapa ni State House.
Sasa wananchi hawa wengine they are very innocent. Kwa mfano, wajua wakati wanasema kwamba wakati wa kura tuliona watu wakikuja mpaka hapa kuomba kura, lakini sisi tumeenda tunataka kutunza msitu.
Yes.
Wewe kama kiongozi, hamuoni wakati mwingine pia nyinyi mna mess wa Kenya?
Ni kweli, lakini ya kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wale ambaye walitia amri na wakatoka msituni, kwa sababu walionyesha kwamba wanajali vizazi vya kesho.
Eh?
Pia hawa wenyewe waliona kwamba kweli watu kule downstream, kule chini wanaumia. Ni aibu sana. Ni kweli sisi wanasiasa ni watu ambaye ni waongo, ni watu ambaye wanajipenda, lakini imewadia muda kwamba sasa wale wanasiasa ambayo wamekuja sasa ni wale ambaye wanajali masilahi ya vizazi vya kesho. Mimi nilipokwenda katika kampeni, hakuna siku moja niliambia watu watabaki msituni. Hamna. Kuna wale ambayo walidanganyana na hao tunasema washindwe kabisa, kwa sababu walienda huko wakapata kura kwa njia ya uongo. Na ndio unaona sasa wanaanza kukunja mikia zao, kwa sababu hawawezi kusimama kuangalia watu kuambia tuliwadanganya. Ile kitu jambo ambaye sisi tulisema ni kwamba Kenya hii lazima sisi tushikane mkono tuweze kujenga. Na ndio kweli wale ambayo walitoka kule walipoona ya kwamba serikali imekuja na sasa tunapanda miti, hao wenyewe pia walikuja pia waweze kutafuta nini, wapate riziki. Wakakuja wakafanya kazi yao. Ninawashukuru sana.
Kuna uwezekano kuna watu ambao hawana makao kabisa na wanaweza wakashughulikiwa. Maanake ilikuwa inasemekana wakati wa kuondoka hatutaki kujua utaenda wapi, wewe ndio uingia kwa msitu, kuna mahali ulitoka.
Ulitoka wapi?
Kuna kwa kiukweli kwamba kuna Wakenya wanaweza kuwa kwamba hawana makao.
Wacha nieleze Wakenya ukweli mtupu. Na huu ni ukweli mtupu. Mimi ukiona nimesimama kusaidia serikali, ni ujue kwamba nimekubali ile mambo serikali wamefanya katika hiyo msitu, wamefanya kiutu. Serikali hii imesaidia watu, imewalipia mapunda, imewalipia magari, imewalipia matinga, kuwahamisha kutoka Mau kuwapeleka mahali wanasema tunataka kwenda. Hiyo ni kitu ambaye haijaifanyika dunia hii. Watu wakiambiangu mtoke, hatujali mahali mnaenda, watu wanatoka na wanateseka wenyewe. Lakini namshukuru sana Natembeya.
Nashukuru rais wetu na nashukuru Keriako Tobiko kwa sababu waliketi wakajadiliana wakasema hapa lazima tuwasaidie. Kama wanataka tuwakombolee magari, tutawakombolea magari. Hawa watu wote walitoka na wakasaidiwa na serikali. Kama kuna mtu ambaye hana mahali ya kwenda, sijaona. Kwa sababu nikwambie ukweli kabisa, mimi nimesema mara kwa mara ya kwamba watu hawakutoka mbinguni, walitoka mahali. Wale watu ambaye nahurumia ni wale watoto wadogo ambayo wazazi wao walikuja kule wakazaliwa pale. Unasikia? Lakini inafikanga mahali hata kwa Kimasai tunasemanga mama akizaa mtoto anamwambia mbongo taulino maibonga lalai.
Eh?
Ana
Rudia tena. Mimi napenda
mbongo taulino maibonga lalai. Inamaanisha kwamba sasa we shika roho yako nishike yangu.
bonga la lai. Ah.
Unaona? Na pia kuna ile tu usemi wanasemanga ya kwamba hata Sauti Sol walisema wakasema usijali. Ule ile wimbo walikuwa wanasema usitoe mimba hii.
Yeah, mtoto anakuja na sahani yake.
Mungu akilete mtoto anakuja na sahani yake.
Mtoto anakuja na sahani yake.
Hii ni ukweli. Tukilinda hiyo mazingira yetu, basi Mungu atapatia kila mtoto sahani yake.
Mm.
Hiyo ni jambo ambayo lazima, we are a resilient nation. Na tukijaribu kuondoa hiyo maneno ya ukabila kando, kweli tutafanya jambo mingi. Wewe jiulize kwa swali moja. Mbona katika ile census results ambaye zimetolewa hawakusema Wamasai ni kiasi fulani, Wakikuyu ni kiasi fulani? Walisema tu kaunti ya Narok iko na watu milioni 1.1. Kaunti ya Nairobi iko na 4.6 million. Hawakusema Wamasai ni fulani ambaye wako hapa. Ni kwa sababu tumetoshwa na hii issue ya ukabila. Sisi wote ni Wakenya. Na jamii lazima tujiangalie kama sisi wote ni Wakenya ambaye tunajali vizazi vya kesho.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.